This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Enlarging our spiritual dominion. Enlarging our spiritual dominion. Tutasoma kitabu cha Samueli 7, tutaanza mstari wa 27. Kitabu cha Samueli 7 na mstari wa 27. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kitabu cha Danieli 7. Maybe nitasoma Kiingereza. And the kingdom and dominion and the greatness of the kingdoms under the whole heaven shall be given to the people of the saints of the Most High, whose kingdom is an everlasting kingdom, and all dominion shall serve and obey him. Praise the name of the Lord. Kile ambacho nisome kwa Kiswahili. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu. Kama kuna watu watakatifu wangesema amen. Hallelujah. Maybe tutarudia tena eh? Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote, yaani katika dunia yote, watapewa watu watakatifu wake aliye hai. Sorry, aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. 2-3 things very important. Biblia inasema hapa kuhusu ya kwamba ufalme na mamlaka, kingdoms and authority, na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu. What does that mean? Itapeanwa kwa watu watakatifu. Mamlaka, hallelujah, nguvu na falme zote za dunia. Tunapozungumza hapa mambo ya falme, tunazungumza sio tu kuhusu ule mtu tunaita mfalme. Tunazungumza juu ya maeneo ambayo yanatawaliwa na nguvu zozote ama na watu wowote. Tunazungumza juu ya mahali ambapo pamekaliwa na mamlaka fulani. Hawa wenye hayo mamlaka, itafika wakati siku hizi za mwisho watageuza mamlaka yao yote na kuanza kuyaelekeza kwa wale ambao ni watakatifu. Sasa hapa kuna wale wenye mamlaka na kuna wale watakatifu. Basi ni kama Biblia inasema siku hizi za mwisho kutakuwa na change over, ya kwamba ufalme wa dunia na mamlaka ya dunia yatapeanwa mikononi ya watakatifu. Bwana asifiwe sana. Pia tunapozungumza juu ya falme za dunia, tunazungumza juu ya system za utawala ambazo zinatawala katika maeneo tofauti tofauti. Kuna zile zinatawala katika pesa, kuna zile zinatawala katika magonjwa, kuna zile zinatawala katika maeneo tofauti tofauti. Hizo zote siku za mwisho zitaanza kugeuka na kuangalia watakatifu na kuwainamilia watakatifu. Maybe kwa dakika chache ningeweza kuleta definition kadhaa. Ya kwanza nitaka kuleta definition ya spiritual dominion, kwa sababu hapa kile hii Biblia inasema inaonyeshana ya kwamba sisi tulio wa kiroho tutachukua dominion over falme za dunia siku hizi za mwisho. Tunapozungumza mambo ya spiritual dominion, tunamaanisha having God given authority, power and control over the physical and spiritual realm. Tunazungumza ya kwamba sisi watakatifu tukiwa tumepewa mamlaka na uwezo wa kuweza kutamalaki maeneo ya dunia, haleluya, na maeneo ya kiroho. Tunapozungumza kuwa na spiritual dominion, ya kwamba watakatifu watakuwa na spiritual dominion sio tu hapa duniani, bali hata katika ulimwengu wa kiroho tutakuwa nayo. Mtu anisaidie kusema amen. Pia inaleta maana nyingine ya kwamba tutakuwa na uwezo wa kuexercise divine power kupitia utumishi ambao tunatumikia Mungu wetu. Tunapomtumikia Mungu wetu tunapata hayo mamlaka, na hayo mamlaka ndiyo tunatumia kutamalaki. Kwa hivyo mamlaka yetu yanatokana na vile ambavyo tunamtumikia Mungu. Na hatuwezi kuwa tunamtumikia Mungu kama hatumjui huyo Mungu na kama hatujajipeana kwa huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wale tu ambao wametoa maisha yao wakayapeana kwa Mungu, ni wale tu ambao, wandugu na wadada, ambao wanaishi katika maisha ya utakatifu, hawa ndio ambao wanapata hii benefit siku hizi za mwisho. Si ya mtu yoyote yule ambaye anaita Bwana Bwana ama Mkristo Mkristo. Ni kwa wale tu ambao wamevunjika mbele za Bwana na kujipeana mbele za Bwana na kujitoa katika hali ya kutumikia makusudi ya Mungu katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Sisi tumefika hapa katika maombi, mambo ambayo tunaombea mambo tofauti tofauti, lakini level kadhaa ambayo nitataja moja, maybe ni level yako ile ambayo yule muovu amekalia maisha yako, ama ameleta confusion katika maisha yako, ama anapigana na haki yako mbele za Mungu, ama anapigana na haki ya Mungu ambayo inafanya kazi ndani yako. For example, uponyaji ni haki yetu. Shetani anapopigana na huo uponyaji, anapigana na haki yako. Hallelujah. Na hatuwezi kumtumikia Mungu tukiwa wagonjwa. Hapana. Lazima tuweze kutawala magonjwa ili tuweze kumtumikia Mungu. Na ni wakati tu tunapomtumikia Mungu tunakuwa beneficiary wa neema hii ama wa grace hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo basi tunasema is to have a sovereignty authority over an area of a territory. Tunaposema spiritual dominion, tunazungumza juu ya wewe kuwa na mamlaka na utawala juu ya specific maeneo fulani. Bwana asifiwe sana. Niseme hapa ndugu na wadada, kila mmoja wetu amepewa maeneo yake ya utawala. Amepewa maeneo yake ya utawala. Kama vile nilisema, utawala huu ni katika level ya kidunia na pia katika level ya mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unaona vita ile kubwa tunapigana na shetani katika maisha ya Ukristo ni wakati shetani tupokonya raha ya haki yetu mbele za Mungu, kama vile nimetoa magonjwa, kukaa na hali ambayo unaweza kujimudu katika kibiashara, katika pesa. Hiyo ni neema tumepewa bure na Mungu, tuenjoy makusudi ya Mungu ya kuishi katika dunia hii. Katika kitabu cha Luka, hiyo nitasoma Luka 1 na mstari wa 73, 70, I mean 70, eh? Yeah. Mstari wa tuanze 69. Tuanze 69. Ametusimamishia Pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Pembe huzungumza juu ya nguvu. Okay? Biblia inapozungumza juu ya pembe inazungumza juu ya nguvu na pia huzungumza juu ya mamlaka. Kwa hivyo ametuinulia mamlaka na utawala katika nyumba ya Daudi. Mstari wa 70, as he said through his holy prophet of long ago, salvation from our enemies and from the hand of all who hate us, to show mercy to our fathers and to remember his holy covenant, the oath he swore to our father Abraham, to rescue us from the hand of our enemies and to enable us to serve him without fear, in holiness and righteousness before him in all our days. Mambo haya ya ukombozi yaliyoanza na baba yetu Ibrahimu, haleluya, yaliyoweza kuwekwa laini katika ufalme wa Daudi ili Mungu ajitwalie ufalme wake akiwa kama mfano wa Yesu Kristo. Ushindi huo ambaye Bwana alitutolea wandugu na wadada ilikuwa ya purpose moja, tuweze kumtumikia bila uoga. Haleluya, tuweze kumtumikia bila uoga. Basi nimesema vita kubwa sisi wa Kristo na sisi watu wa Mungu pigana nayo ni kupigana na shetani na mapepo ambao utupokonya raha ya haki yetu. Nikatoa mfano wa magonjwa, amini uponyaji ni raha yetu. Utajiri ni haki yetu kutoka kwa Mungu. Wakati tumepokonywa tunakosa raha. Kuwa na familia mzuri ni haki yetu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati familia imeanza kuletwa vita na shetani, wandugu na wadada, inakuwa ni vita kubwa. Hata unajikuta hakuna kitu kingine unaweza kufanya. Unakuta mambo haya matatu: shida ya familia, shida ya pesa na shida ya afya. Ndio mambo matatu ambayo tunapigana nayo usiku na mchana. Na hizo ndio area kati ya zile zingine ambazo Mungu wetu alituokoa akatukomboa ili tumtumikie bila uoga. Hayo mambo yakiondolewa, wandugu na wadada, tutamtumikia bila uoga. Na hii ni vita lazima tushinde. Na Biblia inasema siku hizi za mwisho ya kwamba Mungu atatutwalia sisi watakatifu kingdom and dominions. Atatutwalia ufalme na mamlaka. Haleluya. Sababu ufalme na mamlaka ni za Mungu wetu. Aturekebishie, ataturejezea kile ambacho ni chetu cha haki. Praise the name of the Lord. Hapo tumesoma kitabu cha Luka. Nataka kupick up kitu kimoja hapo tena ambacho ni I get it for you. Mstari wa 75, in holiness and in righteousness before him all the days. Tumtumikie in holiness and in righteousness. Vita hivi vyote huwa vinataka kutupokonya privilege yetu ya cooperate under the banner ya utakatifu wa Mungu na haki ya Mungu, holiness and righteousness. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho kimesimamia wokovu wetu ni haki ya Mungu katika maisha yetu. Pole, nitachanganya Kiingereza na Kiswahili sababu saa ingine naongea Kiswahili kina maana tofauti kidogo. Kile ambacho kimetushikilia wandugu na wadada ni hii misingi miwili, the righteousness of God and the holiness of God, utakatifu na haki ya Mungu. Sababu hizo shetani hawezi kuziondoa, na hakuna mashtaka yoyote shetani anaweza leta juu ya haki na utakatifu wa Mungu. Hiyo ndio misingi yetu ya defense. Lakini unaona ya kwamba yeye huharibu maisha yetu. Nimezungumza mambo matatu, mambo ya afya, mambo ya familia, mambo ya economy, ili ya kwamba tuone ni kana kwamba hatuna haki ya kutawala hii dunia. Lakini na mimi nimekuja kuambia habari njema, wandugu na wadada, Hata kama hatuwezi jambo lingine lolote, tujue ya kwamba Mungu wetu yeye mwenyewe ni surety na guarantee. Yeye anasimama kama a guarantor, sababu shetani na mapepo hawawezi kuondoa ama kuchafua haki yake na utakatifu wake, na hizo ndizo zilituokoa, sababu yeye ni mtakatifu. Akaongea na baba yetu Ibrahimu, akatuambilia wokovu, akahakikisha tumepata wokovu. Haleluya! Wokovu wetu haukutokana na bidii yetu. Hii kazi ya hubiri haitokani na bidii yetu. Hii kazi ya kuombea nchi yetu haitokani na bidii yetu. Inatokana na haki yetu iliyo katika haki na utakatifu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Wandugu na wadada, tuna ngao kubwa ambayo imetulinda sisi watu wa Mungu, ambayo mpaka shetani hawezi pingana nayo. Shetani hawezi pingana na haki na utakatifu wa Mungu. That is right, the righteousness of God and the holiness of God. Hawezi kupingana nazo. Hawezi kusimama akazikosoa. Hawezi kusimama akazistaki. Na hiyo ndio ngao yetu, wa ndugu na wadada. Hata kama tunashindwa mambo yale mengine, tumesimamiwa. Mtu anisaidie kusema amen. Praise the name of the Lord. Na hizo ndizo ambazo sasa Mungu, hiyo ndio ambayo sasa Mungu hapa ametuambilia ya kwamba miaka hii ya mwisho atatuinulia haki yetu ya kuweza kuwa watawala. Praise the name of the Lord. Ya kuweza kuwa watawala na kuweza kuteka nyara kile chote ambacho kilichoibiwa na shetani. Haleluya. Zitapewa watakatifu, hizo zote zitapewa watakatifu. Niseme hivi, dominion is our divine inheritance. Because katika Genesis 1 mstari wa 28, Mungu alipoumba mwanadamu, Biblia inasema, and God blessed them and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion. Kama Biblia yako ni yangu ningeunderline hiyo. And have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air, over every living thing that moved upon the earth. Akatupea nguvu na uwezo ya utawala. Kwa hivyo nasema ya kwamba utawala ni divine inheritance, ni urithi wetu kutoka kwa Mungu ambao shetani hawezi kutupokonya. Bwana asifiwe sana. Na hata hapo tumefika sasa, unaona mambo haya yote, unaona mabovu yanapitia katika maisha yetu na yanapitia katika nchi yetu, ni ya shetani na ni uongo wa shetani. Hiyo sio baraka Mungu alitubarikia. Nataka ukiwa hapa unaombea nchi hii yetu sababu ya mambo yale yanaendelea mbele, nataka ujue ya kwamba that is not our portion. Mambo hayo unaona yasikuweke uoga. Sisi hatukubarikiwa mambo hayo, tumebarikiwa mambo mengine makubwa. Bwana asifiwe sana. Hata kama unaona economy ya dunia imetikisika, wandugu na wadada, vile Mungu aliweza kulisha wana wa Israeli katika jangwa, hawakulima miaka 40, hawakupanda miaka 40. He's the same God yesterday, today and forever. Na hivyo alitenda hiyo miujiza, anaweza kutenda miujiza hiyo hiyo ama mingine na njia nyingine, ili sababu wewe uweze kusurvive hii dunia. Nimekuja kukuambia hautakufa sababu economy ya Kenya inaharibika ama mafuta yameongezewa bei. Wandugu na wadada, let us not put our mind into those things that perishes. Itarudi tu improve yenyewe. Hii ni mambo inaenda ni kama upepo. Haleluya. Makusudi ya Mungu kutuita ni tuweze kukamilisha makusudi ya moyo wake. Nataka kusema ya kwamba haya mambo naona yanapita pita, hayageuzi mawazo ya Mungu, hayageuzi nia ya Mungu. Kuna the major calling ile Mungu ametuita nayo, na Mungu hawezi kugeuka. Wandugu na wadada, nataka kuwatia nguvu in the name of Jesus. Leo nimekuwa nikipokea a lot of messages kutoka kwa watu wananiambia vile wanapitia mambo magumu, vile wanahitaji maombi, vile wanaona dunia imefika mwisho. Mimi nasema haijafika mwisho. Yesu hajarudi na hajatuambia atarudi haraka. Hapana, utakufa uende wapi Bwana? Utatuacha hii dunia. Jangwa hii itakwisha, haiwezi ishi milele. Haleluya, itakwisha.
Hii jangwa tutaipita, na tunapopita Mungu atatupa chakula. Mana ya Mungu haijakwisha mbinguni, inaitwa chakula cha malaika, msaada wa malaika. Haleluya. Wandugu na wadada, tuna Mungu mbinguni. Haleluya, ambaye hutufikiria mambo mema. Mtu anisaidie kusema tuna Mungu mbinguni. Tuna Mungu mbinguni ambaye hutufikiria mambo mema. Oh, haleluya. Mungu akamwambia Danieli, siku za mwisho lazima nitachange. Katika Daniel chapter 2, chapter 7 rather, ukisoma yote utaona ni maono ambayo Danieli alionyeshwa na Mungu kwa ndoto, mambo makubwa, mambo ya kutisha. Lakini hapo sasa mwisho kabisa katika mstari huo wa 27, hapo ndio Mungu anamwambia kwamba then the sovereign power and greatness of the kingdoms under the whole heaven will be handed over to the saints. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. The sovereign power and greatness of the kingdoms za hapa duniani zitapewa watakatifu. Mtu anisaidie kusema amen. The people of the Most High, his kingdom will be an everlasting kingdom, and all rulers will worship and obey him. Hiyo ni kusema, ndugu na wadada, wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanapitia jangwani, ni kweli ya kwamba jangwani kulikuwa na nguvu za utawala wa kifo, sababu katika jangwa hakuna maji, hakuna chakula, kuna jua kali. Kwa hivyo matisho ya uharibifu yalikuwa katika jangwani. Nataka unifuate vizuri. This will change your life forever. You shall measure na makusudi ya moyo wa Mungu. Jangwani kulikuwa kubaya, kulikuwa kumeandikika kifo. Yes, hawezi lima, hawezi panda. Kwa hivyo kama utapitia huko miaka 40, ai, miaka 5 utakuwa umeshakwisha zamani. Lakini wandugu na wadada, Mungu hakuondoa wana wa Israeli jangwani, aliwaruhusu wapitie jangwani. Kile kitu ambacho naleta kwako very wonderful ni ya kwamba Waisraeli walipokuwa wanapitia jangwani waliteka nyara nguvu za kifo cha jangwa, waliteka nyara kanuni ya ulimwengu ya kwamba lazima ulime, lazima kuwe na mvua ndio uvune, lazima upande ndio uvune. Hallelujah. I need you to understand vile hii scripture inasema, vile Mungu atatupia sovereignty, power and authority. Wana wa Israeli, listen, this how you have to get it very clearly. Wana wa Israeli walipoingia, walipopita Red Sea wakaingia kwenye jangwa. Hiyo jangwa ilikuwa imebeba uharibifu, sababu haingetolea mtu chakula na mwanadamu huishi sababu ya kukula. Hiyo jangwa haingeruhusu mwanadamu apande mbegu imee ili asiage ngano. Kwa hivyo hiyo jangwa ilikuwa imebeba utawala wa maisha ya watu kwa hiyo desert. Yes, ilikuwa imebeba kifo, sababu hakuna maji, hakuna chakula. Lakini wana wa Israeli walipokanyanga hiyo desert, nataka kukuambia habari njema, wakawa hawa ndio wana mamlaka ya kuishi ama kufa, si jangwa. Mungu akawapea nguvu za kutawala jangwa, wakaishi kwa hiyo jangwa. Biblia inasema hata nguo zao hazikukuwa mzee mzee. Uharibifu wa umasikini wa jangwa haukuwaguza, lakini walikuwa katika jangwa. Lakini hawa ndio walikuwa na mamlaka. Are you getting what I'm saying? Hawa ndio walikuwa na mamlaka over that situation. Hata leo nakuletea habari njema, wewe ndio na mamlaka over every situation ambayo unaona ni kama itakumaliza. Haiwezi kukumaliza unless wewe umetoka kwa klasi ya watakatifu wa Mungu. Lakini kama wewe ni mtakatifu wa Mungu, Biblia inasema Mungu atatupea mamlaka na nguvu, dominion, Power and authority here on earth, ili uharibifu wa dunia hata kama uko hautaweza kutuharibu sisi, tutauoppress na kusuppress. Deuteronomy 8 inasema kwamba nikawapitisha kwenye jangwa ili mjue ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate, bali mwanadamu huishi kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Mkate unasimamia kanuni ya dunia. Mkate unasimamia you must eat to live. Hiyo ndio kanuni ya dunia. Lazima upande uvune. Hiyo ndio kanuni ya dunia. Ukule, hiyo ndio kanuni ya dunia. Lazima ununue nguo ili uweze kuvaa nguo. Hiyo ndio kanuni ya dunia. Lakini sababu ya mwito wa Mungu kwa wana wa Israeli, kanuni hizo zote popote walikanyanga zilikuwa hazina nguvu, hazikuondolewa. Jangwa haikuanza kumea mimea, hapana, ilikuwa tu dry. Lakini katika hiyo hali Waisraeli waliishi, walikula, walikunywa, walivaa nguo. Kama ni watu wa kanisa yangu wangesema good amen. Wangeshaanza kupata ufunuo. Kila mtu angeanza kuona mahali pake vile Mungu anamshughulikia. Kila mtu angeanza kuona kabisa maombi yake yamejibiwa. Kila mtu angeanza hata kuacha maombi ingine. You have been wasting time na maombi mengine. Kuna maombi irrelevant. Kama maombi ya kuomba nipe chakula. Waisraeli hawangeomba nipe chakula jangwani. Sababu ilikuwa ni haki yao kutoka kwa Mungu waishi, na ilikuwa ni haki yao kutoka kwa Mungu watafika Canaan, na hawakuwa wameandikiwa watakufia jangwani. Hata wewe haujaandikiwa utakufia jangwani. Hautakufia majira haya. Hautakufia majira haya. Kwa hivyo kama unaombea nguo, wacha kuombea nguo. Hiyo ni haki yako kutoka kwa Mungu. Kama unaombea chakula, wacha kuombea chakula. Hiyo ni haki yako kutoka kwa Mungu. Anza kuomba Bwana akufunulie mambo makubwa ambayo utayaombea. Mungu amekupea utawala kwa mambo ya hii dunia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hizi vuruga unaona ni za hii dunia, hakuna pale zinatupeleka na hakuna pale zitatupeleka. Wandugu na wadada, nasema hizi vuruga ni za hapa tu, hizi shida ni za hapa tu, lakini kile kizuri ni ya kwamba Bwana amesema atapea wana wa watakatifu mamlaka. Haleluya. Yesu akashinda kifo. Praise the name of the Lord. Walipomtundika msalabani, waliona kama amekufa, lakini hakukufa. Lakini waliona kama amekufa, lakini hakukufa. Na ujue hakukufa, si alionekana baada ya kufufuka, si alionekana na mwili huo huo. Mwili walioutandika wakauchimbua na mijeredi, waliuona kama ukiwa ni kama hata haukuguzwa na mijeredi. Ni siku moja tu anaambia Thomas, guza, guza, ingiza, lakini hakuwa na amechimbuliwa. Kweli walimchimbua, walimpiga, na kweli alikufa na wakamweka kaburini, lakini hawakuweza, kifo angemweza, sababu yeye ndio alikuwa amebeba mamlaka over death. Death was not upon him. Mungu anataka wandugu na wadada tuishi maisha hayo. Na leo nimekuja kuwaletea habari njema. May you receive it in Jesus name. Maisha ya mamlaka ambayo ni above condition yote ya hii dunia, ili tumtumikie Mungu bila uoga. Hatuwezi kumtumikia Mungu tukitishwa na mambo ya hii dunia. Lazima uyaambie unakujaga na njia moja, utatoka hapa na njia saba. Lazima uyaambie kwamba ninajua mambo yako na hakuna salamu nitakwambia ukienda. I'm here for a better business. Yesu akamwambia Herode, niko hapa leo, kesho na mtondo na mtondogoo. Lazima ujue ya kwamba you are here for a long time.
Acha watu wa upande wa mapasta waseme amen. We are here for a longer time. We are here for a better cause. Amen. We are here for a better cause. We are here for a better purpose. Hizi unaona hapa, we are not for that. Hii unasikia watu wakiongea, madharau ya watu, chuki za watu, we are not there. That's not why we are here alive today. Lazima ndugu na dada tuanze kuchunguza ni kwa nini niko uhai siku ya leo. Ni mambo gani ambayo Mungu anataka niyaombee? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tusije tukawestiwa time na mambo ambayo hayatuhusu. Ati Wamonyo alisema nini? Sijui nani alisema nini? Sijui nani alisema nini? Unaanza gazeti A to Z. Si mbaya, lakini unajua unakuwa so addicted na hii simu, sijui nani alisema nini. Iko mambo, we don't exist for that. Either ni one term, two term, three term. Sisi ndio terms forever, hawa ndio one term, two term. Sasa unasumbuka na watu wa one term, two term wa nini? Walikuja wakatuacha wapi? Bila kuwataja, sikulikuja nani? Akatuacha. Nani? Akatuacha. Sasa hata huyu atatuacha, hata hawa watatuacha. Usikose kukula, usikose kukunywa. Hakuna kitu inaharibika. Sisi ndio tuna control, tuna dominion. Hatukulagi sababu yao, hatukunywagi sababu yao, hatuvai nguo sababu yao, hatuhubiri sababu yao, ati lazima tuwe na barua yao. Sawa, watakaa nayo, tutaendelea tu na mahubiri. Hatunasema ati hatutahubiri. Tutahubiri tu, hata tukiwa tuna degree tutahubiri tu. Kwani Yesu alienda shule gani ya kupata degree? Kwani mitume walienda shule gani ya kupata degree? Acha upuzi na ujinga ya watu bwana. Sisi tunaelewa mambo ya Biblia vizuri, tunaelewa mambo ya Mungu vizuri. Wandugu na wadada, tusimame na neno la Mungu. Hata tukifungwa midomo, Biblia inasema mawe yatasema. Hata kama condition hazitakubali, mawe yatasema. Mawe yatamtukuza Mungu. Mawe yatahubiri. Don't waste your energy na mambo ambayo hayakuhusu. Nimekuja kuambia kanisa, don't waste your energy na mambo ya kuhusu. Don't waste your prayer time na mambo hayakuhusu. Kuna mambo hata don't even think to pray. We have a better assignment than that one. Wacha kuwekwa uoga na shetani. Naongea sababu naona hapa leo hii ni congregation ya waombezi. Lazima tuanze kuangalia ni maeneo gani Mungu ametupea freedom. Ni maeneo gani Mungu ametupea uhuru, wa ndugu na wadada. Ni maeneo gani ambayo Mungu ametupea a free way. Kuna maeneo Mungu anatupea a free way. We move without any hindrance. Hallelujah. That's what I mean by a free way. Tuna move mambo area fulani ya kiroho bila upingamizi. Pitia milango iliyofunguka. Wacha kujaribu kusukuma milango ambayo imefungwa. Kuna mambo mengine, maombi ingine rather, unaelekeza milango iliyofungwa. Kuna maombi mengine unaelekeza milango ambayo si yako, huko siko unatakiwa kupitia. Kuna ile milango ambaye Mungu ameenda mbele yako, amefungua milango. Biblia inasema nini? Inasema malango, malango, funguka. Mbele yako Mungu huwa ananenea malango yafunguke. Wandugu na wadada, hata kazi katika ministry, tuna mambo fulani ambayo we don't need to bother. It's because those are closed doors. Look for open doors. Mwambie Bwana akuonyeshe which are the open doors. Kuna kazi ambazo si zako, hizo ni za Mungu. Kuna kazi ambazo hizo ni za Mungu. Kwenda mbele kufungua milango ni kazi ya Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hata mambo ambayo yamekuzunguka, anza kuidentify area zile ni za Mungu. Kuna area ambazo hata ukifanya nini, hata ulie, hata ukufe ufufuke, you are not going to do anything on that area. Hata sisi kama waombezi, hata uombe, hata ufast siku 21 ama 30, kuna area fulani ambayo it's only about God. Tuombe Mungu atusaidie, wandugu na wadada, tujue maeneo yale ambayo already Bwana ameenda mbele, ametufungulia milango. Tuelewe maeneo ambayo Mungu ametupea dominion. Hallelujah.
Ametupea utawala ili ya kwamba tukifika maeneo hayo, hata kama milango imefungwa itajifungua yenyewe. Katika Matendo ya Mitume 12, wakati malaika alikuja akakuta Petro gerezani, kanisa lilikuwa inaomba, mstari wa 12, malaika akashuka, aliposhuka milango ilijifungua yenyewe. I want to remind you, maaskari walikuwa pale mlangoni na walikuwa na kifunguo, lakini Mungu hakuhitaji kifunguo yao. Mungu hakuhitaji kifunguo yao. Wakati Mungu alishuka, sababu yeye ndio hufungua milango, milango ilifunguka. Petro akapitia milango iliyofunguka, na maaskari walikuwa mlangoni na kifunguo yao. I believe alipoondoka milango ilifungika, sababu by tomorrow walipokuja walikuta milango imefungwa, lakini watu hawako, mfungwa wao hayuko. Sababu at that point Petro ndiye alikuwa na mamlaka ya hiyo cell. Yeye ndiye alikuwa na si askari aliyekuwa na kifunguo. Yeye ndiye alikuwa na mamlaka katika hiyo cell. Kupitia relationship yake na Mungu, ile niliwaambia haki ya Mungu na utakatifu wa Mungu uliokuwa unafanya kazi ndani yake, ndio ulikuwa na mamlaka. Milango hii ilifunguka sababu mtumishi wa Mungu alikuwa ndani. Kama hakukuwa ndani haingefunguka. Kama ilikuwa another ordinary person haingefunguka. Lakini ilifunguka kwa sababu ni mtumishi wa Mungu aliyesimamiwa na haki ya Mungu. Hata wewe yako itafunguka. Oh, hallelujah. Si wewe utafungua, hapana. Itajifungua sababu wewe una haki mbele za Mungu. Wandugu na wadada, nimekuja kuambia jitie moyo. Usijali na usibabaike na haya mambo unaona yamekuzunguka. Yameletwa na mambo ambayo si permanent. Na kwa sababu wewe uko, lazima Mungu atakosigi mambo kutendeka around you, around your life in a supernatural way, ili urudi mahali pako. Petro lazima angefunguliwa arudi katika mahali pake pa maombi, mahali pake pa mahubiri. Haleluya. Pia hata mitume walipofungiwa gerezani, malaika alikuja akawafungulia, wakaambiwa endeni sokoni. Masadukayo walipoenda kuangalia seli wakakuta seli imefungwa, lakini wafungwa wamo. Mtu mmoja akakimbia hapo akawaambia nini? Wale watu mnatafuta wako sokoni kwa kazi yao wanahubiri. Hakuna kitu unaweza exchange na divine responsibility. Hakuna kitu unaweza kuexchange na divine assignment. Lazima wandugu na wadada tuanze kuomba Mungu. At this time, Mungu atusaidie kujua our divine assignment ili tusipoteze wakati na mambo ambayo hayatuhusu. Tusipoteze wakati kwa kuombea mambo ambayo hayatuhusu sisi. Sisemi msiombee nchi yetu. Nyinyi ni watu mature. You get me what I'm saying? Hallelujah. Tuna maombi ambayo tunaomba nchi hii. Tuna maombi ambayo tunachukua mamlaka na kufunga mapepo ambayo wanaleta vuruga nchi hii. Tunasimamisha nguvu za Mungu za utendaji katika nchi hii. Hiyo ni kazi yetu. Tunaombea amani nchi hii. Hallelujah. Lakini hatuombei sababu ya tribe hii ama tribe ile ama mtu huyu ama mtu yule mwingine. That's not our business. Hatuombi tukisema tunasimamisha fulani ama fulani. That's not our business. Tunaweza kujikuta tunafanya kazi ya bure ambayo haina faida, itatuwestia time na tutajikuta wandugu na wadada tumepotoka kutoka katika laini ambaye Mungu ametuwasilishia. Tumepoteza masaa, tumepoteza masiku. Bwana asifiwe sana. Wandugu na wadada, tuna mwito ambao Mungu ametuita nao. Biblia tumesoma katika Danieli kwamba wakati kama huu ama wakati huu ndipo Mungu anarejeza utawala. Haleluya. Kwa watakatifu. Watu wa dunia hii hutumia Nguvu za udanganyifu zinaitwa manipulation, ili ya kwamba waweze kupata breakthrough katika mambo yale wanayotaka, ili waweze kutawala maeneo. Wengine wanatumia pesa kama hongo, na Biblia inasema kwamba hongo hupofusha watu, na hongo ubend haki, ubend haki, na hongo upokonya wanyonge haki zao. Kwa hivyo watu wanatumia utawala huo ambao uko katika hongo. Hongo ina nguvu zake za kutawala mawazo ya watu. Hongo, watu wakishahongwa, wakikula hongo, wanapotea dhamiri ya utu wa kiungu. Yes. Wanapotea dhamiri. Vile anaendelea kuhongwa, anaona ni sawa tu. Haoni jambo hilo amefanya lita affect. Mnakumbuka kulikuwa na kesi fulani, watu fulani kwa barabara, wanasheria wakahongwa na gari ilikuwa na shida, inafika tu hapo mbele inaua watu. Hana conscious. Unaona nini kimefanya hivyo? Ni hongo. Hongo ublinded, upofusha watu, sio tu kuwapokonya dhamiri, lakini pia inawapofusha hata macho haya kawaida hayawezi ona. Na watu hawa level hizo ambazo nimetaja za utawala, watu huona kana kwamba hawa ndio ambao wanaweza kushikilia mpaka mioyo ya watu. Watu wakishapofushwa, watu wakishanyang'anywa free will kupitia hongo, watu wakishatawaliwa na pesa zile zinapewa wakora, watu hawa wanafanya mambo hayo, huwa wanaona kama sasa hawa ndio wameshika mioyo ya watu, hawa ndio wanatawala kila kitu. Lakini nataka kuwaambia ndugu na wadada ya kwamba sisi tumepewa nguvu na mamlaka ya kuweza kuwapokonya utawala huo. Watakuwa tu nao, lakini hawataweza kufanya mabaya. If you know what I mean. Hallelujah. Maombi yetu yanawapokonya mamlaka, yanawapokonya maeneo yao ya utawala, yanawapokonya maeneo yao ya utawala, ya kwamba yale wanapanga haitimii. Daudi akaomba, akaambia Mungu, hawa watu wanaswe katika mipango yao wenyewe, ile mambo wanapanga iwe inawanasa wenyewe. Daudi akasema, maadui zangu mahali ambapo wanakutana wasambaratishe, watawanye, ili wasikubaliane. Watu walikuja falme sijui tatu ama nne kupigana na Jehoshaphat. Yes. Walipokuja kupigana na Jehoshaphat, hauwezi jua nini kiliwatawanya. Nguvu za Bwana ziliwatawanya. Kuna wengine walikuja kupigana, lakini hao wenyewe wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Daudi alikuwa amejua siri ya kwamba Bwana watawanye, Bwana wasisikizane. Sasa hapo ndipo anaomba maombi ya kuchukua utawala kutoka mikononi mwa watu wale. Hapo ndipo Daudi ana step in katika territory hiyo. Hallelujah. Anachukua mamlaka. Sasa yeye kwa maombi yake ndio alikuwa anatawala maeneo hayo. Wakati adui wanapigana, wanakosana, wanakosa kukubaliana, wanatawanyika, wanamwacha Daudi atawale maeneo yake kwa uhuru. Kuna mambo wa ndugu na wadada, lazima tuombe radically ya kwamba Bwana ayatawanye. Kuna mambo wa ndugu na wadada tunataka kuomba radically ya kwamba Bwana wasisikizane. Kule mapepo ukutana kuongea, Bwana kiwanja chao kiharibiwe, mikutano yao iharibiwe. Kule mapepo Upanga mipango yao, hiyo mipango yao isinawili. Tunaomba kama Daudi, Bwana frustrate njia zao, ili tuweze kuchukua nguvu na mamlaka ya kutawala. Tutapigana vita katika ulimwengu wa kiroho. Kama vile sema dominion ni kuwa na utawala katika dunia hii na kuwa katika ulimwengu wa kiroho. Sasa katika hayo maombi ndipo tunachukua nguvu na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Sababu mapepo ndio ambao huweka roho mbaya watu wapange mabaya, wapange kuua watu, wapange kuiba, wapange kufanya mambo yale mengine. Watu si wabaya, mapepo ndio mbaya. Sasa tunaingia katika ulimwengu wa kiroho, tunaambia Bwana, tumesambaratisha mipango ya mapepo, vile wanafikiria, vile wanawaza, tumesambaratisha mipango yao, tumeiharibu. Sasa by the time mawazo haya yaletewe watu, watu wanayakataa. Yes. I don't know if I should give you this story. Siku moja nilikutwa na mtu, because it's a true story. I know we are on live TV, but it's okay. Nilikutwa na mtu akaniambia ya kwamba zamani kiasi, tategemea kiasi gani, zamani gani hizo. Akaniambia mimi nataka kukuambia kitu. Simjui hata sijamuona. Kwanza aliambia mtu mwingine, huyo mtu akaniita. Akaniambia mimi nimekuja, nimetoka Nairobi. And this is a true story. Mimi nimetoka Nairobi. Mimi nilikuwa mwizi, nilikuwa mtu wa kuua watu. Sijui kwetu ni wapi. Akaniambia mpaka kwao. Akaniambia tukitaka kwenda kwa polisi tutaenda kwa polisi na wewe. Lakini kuna watu wamepanga kufanya hii na hii na wamekutaja. Na mimi nikiwa Nairobi nikafikiria, sababu mimi ndio nimeambia ni wa drive. Ni wa drive. Amejilipia tikiti kutoka Nairobi. And this is a true story. Mimi ndio nitawa drive. Na nimekuja kuchunguza ile barabara tutapitia. Tukishagonga pahali fulani na tugonge pahali fulani na tuwagonge, tutapitia barabara fulani. Na mimi na kimbelembele ya mwanadamu tukaenda kwa CID Nakuru, akawaambia tu hivyo. Akamwambia mimi ni fulani fulani, fungueni vitabu vyenu mnanijua. Mimi niliwacha hii maneno. Si nilikuwa nimefungwa nitoka lini? Hata hana uoga. Yes. Imagine watu wamekaa Nairobi wameongea mambo yao, alafu Roho wa Mungu anaanza kuwasambaratisha. Ile kitu wamepanga anakuja kutuambia. Hata sijamuona, hata sijarudi kumuona mpaka siku ya leo. Na aliambia sitaki pesa. Mimi sikwambii unipe pesa. Lakini wewe chunga siku hiyo usikue hapa. Na siku ile niambia sikue hapo, wakora walikuja, waligonga na mabunduki. Kwa hivyo ninajua what I'm talking about. Ya kwamba Roho wa Bwana ulete confusion katikati ya maadui. Hao maadui wengine hauwajui wewe, sababu haujapata access katika ulimwengu wa kiroho kuwa kwenda katika baraza la mapepo. Kuna watu wa Mungu waombezi wamepewa neema ya kuaccess baraza ya mapepo, wanasikia mapepo vile imesema na wanaona vile mapepo imepanga. Lakini kuna wengine hata kama hujapewa hiyo access, unajua tumepewa mamlaka. Luka 9 Biblia inasema wakapewa nguvu na mamlaka. Hatuoperate katika level ya udhaifu, tunaoperate katika level ya utawala. Na character ya watawala, moja ni ujasiri. Mbili, mtawala yoyote lazima apiganie ufalme wake. Ya tatu, lazima mtawala yoyote ajue maadui zake na ajue udhaifu wao. Lazima pia ya nne, yeye mwenyewe ajijue nguvu zake na ajue utajiri wa silaha zake na ajue silaha zake vile zinaweza fanya kazi. Haleluya. Sasa tuna operate katika level ya utawala. Tunajua adui zetu, tunajua vile hawa hufanya, tunajua mamlaka yetu vile hufanya kazi. Wandugu na wadada, tunajua mamlaka yetu vile hufanya kazi, tunayajua. Tunajua vile neno la Mungu limetuambilia. Praise the name of the Lord.
Ombeni bila kukoma, ndio neno la Mungu linasema. Haleluya. Chochote mtakachofunga hapa duniani kitakaa kimefungwa. Chochote ambacho mtakachofungua kitakaa kimefunguliwa. You know you can access ulimwengu wa kiroho na kufungua na kufunga. Hiyo tunajua. Lazima uwe unaomba with sober mind. Lazima uwe mtu wa kiroho, unajua sasa uko level gani. Uko level ya territory za hii dunia ama uko level ya territory za huko juu. Praise the name of the Lord. Lazima ujue uko territory hii ama territory ile ya mbinguni. Lazima ujue mambo haya unaombea ni mambo ambayo wewe una mamlaka ama ni mambo ya kuachiliwa Mungu ili Mungu adili nayo. Maombi hayo ya Daudi nimequote. Daudi alikuwa jemadari lakini hakuenda kupigana. Alimwambia Bwana, sambaratisha adui zangu. Si yeye aende, hapana. Anaambia Bwana, sambaratisha adui zangu. Kuna area wewe huwezi kufika na miguu yako. Kuna mikusanyiko hata huwezi jua nini kinaendeleaga mbele. Sababu hizo ni area za mapepo, lakini you can access na nguvu za Mungu kwa imani na usambaratishe kazi zao na uharibu mipango yao ukitumia haki yako. Kama vile nisema, sisi tumesimamiwa na haki ya Mungu na utakatifu wa Mungu. Yeye ni mtakatifu aliyosema, si kama mwanadamu ya kwamba anaweza danganyana. Wandugu kama waombezi, sababu ni mkutano wa waombezi. Oh, hallelujah. Tuna privilege wengine hawana. Tuna privilege ambayo wengine hawawezi kupokea. Unapoingia katika mlima huu wa maombi, wandugu na wadada, wewe ni jemadari, wewe ni mfalme. Ni Mungu alisema siku za mwisho atatuinua, atatupea mamlaka hapa duniani na hata katika ulimwengu wa kiroho. Pale tusoma Danieli 7:27, 28. Hallelujah. Wandugu na wadada, lazima ujitambue wewe ni nani na utambue sehemu yako ya vita. Sasa niko level nyingine. Lazima ujue sehemu yako ya kupigania ni gani. Kuna, nirudie yale nimesema in a few minutes ago. Kuna ile level ambayo ni yako ya kupigania hapa duniani, na kuna ile level yako ya kuingia katika ulimwengu wa kiroho, na kuna ile level ya kumwachilia Mungu. Kuna mambo hata usipoomba Mungu atatenda. For example, nirudi pale pa jangwani. There was no way wana wa Israeli wangepiga magoti waombe ati Mungu tupe chakula jangwani. Hata walipoanza kulalamika juu ya maji, wakakusana na Mungu. Sababu ni Bwana aliwaletea hiyo barabara akijua watakula watakunywa nini. There was no room for them to pray for a miracle. Already hiyo ilikuwa ni responsibility ya Mungu. Kuna mambo ambayo ni haki yetu kutoka kwa Mungu. Hallelujah. Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo, ni faida ya Kristo, na kuwa nimekufa ni faida kwangu. Alijua his operation area. Lazima wandugu na wadada, ili tuwe effective waombezi na ili tuweze kuteka nyara maeneo yetu, wandugu na wadada, lazima tuweze kujua maeneo yetu ile ambayo tunapigania. Lazima tujue haki zetu zile tunapigania, kwa sababu hii spiritual dominion it means to exercise spiritual living and to have a mastery over your own life. Kuwa na spiritual dominion ni kuwa unaelewa na unaweza kuexercise maisha matakatifu. Unaweza exercise righteous living. Hallelujah. And you must have a mastery of your own life. Unaweza kunavigate maisha yako. Unaweza, ndio nimesema lazima ujue pale unasimama. Ndio nimetoa mfano wa wana wa Israeli. Kama ungewakuta wamepiga magoti wanasema Mungu tupe chakula hapa jangwani, maybe saa 8, na walikuwa wameambiwa asubuhi ndio chakula zitakuja, ungesema nyinyi ni wajinga. Hata wasipoomba kesho mana itakuja tu.
Sababu ya utakatifu na haki ya Mungu. Kuna mambo yako hata usipoomba. For example, usipofanya dhambi, si unakaa kwa utakatifu? Utaombea wokovu, ukaage na ati Mungu nisaidie na wokovu. No, you look a fool if you do that. Inaonyeshana haujui position yako ya operation. Inaonyeshana you are not mastering your life. Na hiyo ndio Wakristo wengi wamemiss. They don't know how to master their life ili waweze kuishi katika maisha ya raha ya wokovu. Hii mambo ya utawala Mungu ametupea siku hizi za mwisho is a gift from God. Anasema siku za mwisho I'll release dominion kwa watakatifu. Na wafalme wa dunia wote wataanza kufocus kwa utakatifu. Bwana asifiwe sana. You must have, lazima uwe na hiyo uwezo wa kuexercise hiyo hali ya kimaisha ya utakatifu. Lazima uwe na uwezo wa kuweza kucontrol mawazo yako. Lazima uwe na uwezo wa kuweza kucontrol mawazo yako, sababu mawazo yako yanaweza kuwekwa uoga na mambo yale yametuzunguka. Unajikuta unaombea mambo ambayo hutakiwi kuomba. Ni kama for example nimesema jangwani, Wanaisraeli walijikuta jangwani. Sasa waanze kuomba ya kwamba Mungu awapee chakula jangwani, na wameambiliwa nini? Mana. Na wamekuwa wakikula hiyo mana. Lakini hapa ikifika saa fulani wanaanza kuomba wapate hiyo mana. Sasa hawa watu wameona jangwa, wameona hakuna mito, na kuna kile wanajua jangwa haikuwagi na mito. Wana imagine. Hizo imagination za mawazo yao inawadanganya, inaleta uoga. Saa ile wana wa Israeli, let me do a few seconds there. Saa ile wana wa Israeli waliona wa Misri wakija, wakasema Musa, ulitutoa Misri tukuja kufia jangwani. Wakaanza kulia, wakamwambia Musa, tutakupeana kwa Firauni. Lakini Musa aliwaambia nini? Hold on and you shall see the salvation of the Lord. Sasa hapa kuna watu wawili. Hawa wana wa Israeli wameona askari wakija, wakaona wana silaha na mafarasi, wakakumbuka hao ni watumwa, hawana ami. Hiyo ni mawazo yao, wakaona kifo. Wakamuuliza sasa, kulikuwa kumekosa kaburi Misri? Ni mawazo. Lakini naye Musa mawazo yake hakuya focus katika uharibifu wa wana wa Misri, katika nguvu za silaha. Sababu wengine wanaweza kuwa wanategemea silaha, lakini Musa anajua sisi tunategemea jina la Mungu. Sasa Musa akaelekeza mawazo yake kwa Mungu aliyewaita, akasema simameni, mtaona ukombozi wa Bwana. Alafu akasema forward march. Wanaenda wapi? Kwa bahari. Sasa hao ni watu wawili tofauti kabisa. Mtu mmoja, gengi ya wana wa Israeli inaomba kupitia uoga wa hali ya kidunia, lakini naye Musa anatangaza sababu anaona mambo ya kiroho na mambo ya Mungu. Na hao watu wako pamoja, environment ni moja na wanaona the same. Si kusema Musa hakuona askari, si kusema Musa hakujua walikuwa na silaha, alijua, lakini alikataa kutishwa na mambo ya dunia. Hata wewe kataa kutishwa na yale watu wamesema juu yako. Kataa kutishwa na yale watu wamekutenda. Kataa kutishwa wa ndugu na wadada na kile wamebeba. Wanaweza kuambia unajua si ndio anko yako tulikutoa wapi? No. Ndugu za Joseph walijaribu kusema unajua tusamee nini? Joseph akamwambia sio nyinyi, hii mambo si yenu, ni Mungu. Haleluya. Sasa niko kwa Musa na wana wa Israeli. Lazima tuchague, tutaona kama Musa ama tutaona kama wana wa Israeli. Lazima tukatae kutishwa na mambo ambayo tunaona na macho. Tuanze kudiscover Mungu amesema nini. Katika hali hii tumefika katika Red Sea, Wale ni wana wa Firauni wanakuja, lakini Mungu alisema nini? Nitawapeleka Kanaan. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kufanya wavuke ziwa la Shamu. Musa alikuwa sasa na mawazo ya kiungu, wana wa Israeli walikuwa na mawazo ya kishetani. Na ninasikitika kusema waombezi wengine wanaombaga bado na mawazo ya kishetani, sababu wanaomba na matisho yale mambo yamewazunguka. Tukatae hiyo katika jina la Yesu. Wacha tupee shetani ya blackout. Ameleta hii, just give him a blackout. Ujiulize naye Mungu alikuwa amesema nini? Biblia imesema nini? Mungu anataka nini? Ndio mtoto amefanya hivi, ndio mambo imeenda hivi, lakini naye Mungu anasema nini? I choose to think about God. I choose to focus unto God. Me, I choose. Hallelujah. Hata kwa nchi, I choose not to listen. I can hear what they are saying. I can hear the drum beating. I can hear, but I want to choose neno la Mungu, ya kwamba nina ulinzi wa Mungu. Tumeomba wa ndugu na wadada. Hallelujah. Na shetani hawezi kuharibu maombi yetu. Hawezi. Hawezi haribu maombi yetu. Lazima wa ndugu na wadada, Mungu atafanya kitu. Nimechagua wa ndugu na wadada kujaribu kudiscover makusudi ya Mungu na nyakati hizi ni nini. Makusudi ya Mungu na maisha yangu at this time ni nini? Biblia inasema hatutakufa, tutaishi kutangaza. Hata mimi nimekataa kufa, nataka kutangaza ukuu wa Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo najua kuna mambo ambayo ndugu na dada ambayo yamekutisha ndio ukaingia kwa maombi. Choose to hear God. Choose to see God's promises. Hallelujah. Anza kunena hayo. Musa hakunena mambo ya uharibifu wa Firauni. Wana wa Israeli walinena juu ya makaburi, wakanena juu ya kuuawa na wana wa Firauni. Musa alinena mambo ya Mungu. Hold on and you shall see the salvation of God. Hata mimi nawaambia hivyo, hold on, ngojea tu kidogo. Hawa maadui unaona wanakimbia kimbia, hautawaona tena. Kuna mambo yamekuwa yakikusumbua ndugu na dada, it's just a little while, hautayaona tena. Unajua what happened? Biblia inasema magari za wana wa Firauni ikakazuliwa miguu na Mungu, ikawa farasi zina gallop zinakimbia, they are going nowhere. Hata we hayo mapepo hayajakuguza. Ndio nilipoanza nisema anza kucontemplate, think. Think about what Mungu amekutendea. Fikiria yale Mungu amekutendea. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu. Wana wa Israeli wali miss out moment ya kutukuza Bwana, lakini Musa alichukua hiyo opportunity. Hallelujah. Kuna always two sides, ya shetani na ya Mungu. Yale shetani amepanga na yale Mungu amefanya nini? Lakini usisahau sisi ndio tuko na dominion. Now before I come to an end, at that particular time Firauni alikuwa na panga, alikuwa na kirauni kama mfalme, nchi ilikuwa ni Misri. Lakini at that time nani alikuwa anatawala? Ni Musa. At that time nani alikuwa anatawala? Ni Musa. Yeye ndio alikuwa ana cause everything to happen. Yeye ndio alicause wingu lishuke lifunge. Hallelujah. Musa ndio alicause. Hiyo imani ya Musa, huo mwelekeo wa Musa ndio ulifanya wingu la Mungu lishuke. Moto wa Bwana ukashuka, ukafungia wana wa Misri. Mafarasi zao zikawa hakuna pahali zinaenda. Oh, hallelujah. Musa ndio alicause barabara katika bahari. Musa ndio alicause. Hiyo imani ya Musa ndio ilicause. Aliambia watu simameni, mtaona ukombozi wa Bwana. Mungu akamwambia inua mikono. Alipoinua mikono, barabara ikafanya nini? Hiyo yote ni nani? Ni Musa. Nani alikuwa na nguvu ya ushindi? Ni Musa. Wana wa Israeli walipovuka, Mungu akamwambia inua mikono, maji karudi, ikafulikiza wana wa Misri wote. Ilikuwa ni battleground. Nani alikuwa ni commander? I'm asking you. Nani alikuwa commander? Alikuwa na panga? Hapana. Alikuwa na farasi za vita? Hapana. Wale walitegemea farasi zao za vita, lakini ziliwaongoza katika kifo. Musa alitegemea nguvu za mbinguni. Hata wewe jifunze kutegemea nguvu za mbinguni. Unaweza onekana hauna kitu, unaweza onekana hafifu, lakini Mungu ni wa upande wako, utatenda mambo makubwa.
Wakati huo nirudie, nani alikuwa anatawala? Ni Firauni ama ni Musa? Si ilikuwa nchi ya Firauni, lakini mfalme alikuwa nani? Kwa hivyo ndugu na wadada, hata wewe ni mtawala. Kuna watawala wengine, lakini hawa sio watawala. Biblia inasema we navigate the heart of the king. Tunaweza kunavigate moyo wa watawala wa dunia hii. Na Biblia ndio imetuahidia mtu wa Mungu anaitwa Danieli akaonyeshwa falme kadha kadha ambazo I don't have time to go that. Lakini akaambiwa siku za mwisho. Siku za mwisho. Oh, hallelujah. Mtu aseme amen. The sovereign power and greatness of the kingdoms under the whole heaven will be handed over to the saints. That's how God is handing over. That's how God is handing over. That's how God is handing over sovereignty and reign, utawala na nguvu. Wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala wa Mungu. Ni kwa maombi yako unatawala. Kwa kupiga magoti unatawala. Oh, hallelujah. Lazima ujizoeze kuona upande wa Mungu. Lazima ujizoeze kuongea maneno ya upande wa Mungu. Lazima ujizoeze kukosa kuongea mambo ya shetani. Lazima ukataane nayo katika jina la Yesu. Inua mikono yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shikarapa raba shitalaba. Rapa karabu shalaba. Ripikiribi shalaba. Ripiribi shatalaba. Utawala wako umetoka kwa Yesu. Yeye ndio alisema nitawapea nguvu na mamlaka. Rapa karaba shalaba. I have given you power kukanyanga nge na joka na nguvu zote za ule mwovu shetani. Luka 9:19. Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the powers of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shukuru Bwana kwa sababu ya privilege hii. In the name of Jesus. Surrender before God. Mwambie Bwana, ungetaka kuwa mahali Musa alikuweko. Ungetaka kusimama kama Musa upande wa Bwana. Ungetaka kupigana vita ukiwa upande wa Bwana. Ungetaka kupigana vita ukiwa upande wa Moses. Moses akasimama akaambia watu, nani yuko upande wa Bwana? Rapa karaba shalaba reperebe. Hata leo nasimama nasema, nani yuko upande wa Bwana? Anza kushukuru Bwana, fikiria ukuu wake, waza ukuu wake, anza kutaja ukuu wake, taja mambo makubwa ambayo anakutendea. Rapa karabu shalaba. Asante kwa silaha za vita. Silaha vyetu havionekani na macho haya. Silaha yetu haionekani na macho haya. Silaha yetu haionekani na macho haya. Haionekani na macho haya. Si ya dunia hii. Silaha yetu si ya dunia hii, wandugu na wadada. Our weapon are not carnal, but they have power. They have mighty power. Ina nguvu kubwa. Rapaka raba ushalaba. Zilitetemesha Misri. Zilitetemesha Misri. Zilitetemesha Misri. Hata leo naomba zitetemeshe falme za dunia. Falme zile zimefanya kazi kinyume na wewe. Falme zile zimeingilia nyumba yako. Falme zile zimeingilia watoto. Zitetemeshwe na nguvu ya falme ya Bwana Mungu. Rapaka raba shalaba. Zilitetemesha. Zilitetemesha Firauni. Zikatetemesha ufalme. Leo nasema zitetemeshe falme zile zinakuinukia. Rapaka raba shalaba. Maji yao yakawa damu. Hawakunywa maji, wakamiminiwa Uharibifu wa chura, wakamiminiwa mateso, mateso, wakaangushiwa mawe, wakaangushiwa mvua, wakaangushiwa moto. Wana wa Israeli wakiwa wanaenjoy Goshen. Hata wewe katika kambi ya maadui, katika kambi ya maadui, katika kambi ya maadui, na kuwe na vita, na kuwe na vita, na kuwe na vita. Waanze kupigwa, waanze kusambaratishwa, waanze kuharibiwa, waanze kuharibiwa, waanze kuharibiwa, waanze kuharibiwa, waanze kuharibiwa, waanze kuharibiwa, waanze kuharibiwa. Wacha kampani zao ziharibiwe. Tuombe maombi ya Daudi pale wanakutanaga, wasambaratishwe, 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 wasambaratishwe. Rapaka raba repeke robo rapaka raba repelebe shalaba. Tuombe pale mapepo hukutana, mikutano yao isambaratishwe. Kila mtu amekuja hapa sababu kuna mikutano fulani ilikutanwa na mapepo, wakasema, wakapanga. Leo nasema wasambaratishe. Baba sambaratisha, Baba sambaratisha, Baba sambaratisha, Baba sambaratisha. Oh Baba sambaratisha, haribu mikutano yao. Shikaraparaba shalaba rapakarabu raparaba repelebe shatalaba rapakaraba rapakarabo shalaba rapakarabo shantakulabe shantalaba sikerebe rapakarabo rapalaba shalaba shikaraba shalabalaba seleme. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rapakarabo, rapakaraba, shelebe. Kuwa radical, kuwa radical. Sema kama Musa, wale maadui mnawaona, hamutawaona tena, hamutawaona tena, hamutawaona tena, hamutawaona tena, hamutawaona tena. Wale maadui hamutawaona tena. You will never see them again. You will never see them again. You will never see them again. Kuna maadui. Raparaba shelebelebe antalama sekarabo. Oh my God, my Father, release the power of destruction upon our enemies. Release the power of destruction over our enemies. Release the power of destruction. Shibarama selebelebe antalaba shelebelebe andalama. Raparaba selebelebe antalama shelemeleme. Leo tunatangazia maadui zetu, hata wako kama wako katika giza, nuru ya Bwana itakutana nao. Tunatangazia maadui wetu, nuru ya Bwana itakutana na nyinyi. Tuna silaha za kuharibu mipango yenu. Enyi mapepo, hata mliofunga mafamilia, tunawaambia kazi yenu imefika mwisho. Nyinyi mapepo ya magonjwa ya jamii, imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho. Nyinyi mapepo ya kufunga milango mlivyofungia Petro, kwa maombi haya tunavunja vunja milango, milango ya kuzuia watu wa Mungu kunawili, biashara zao kunawili, milango ya kuharibu ndoa zao. Leo katika jina la Yesu tunasema tuna uwepo na nguvu. Malaika wa Bwana ameshuka Mizpah, anatikisa milango, anafungua milango, anafungua milango, anafungua milango. Watu wa Mungu wamekoseshwa njia ya kufanya kazi.
Leo in the name of Jesus, I declare, I declare, mapepo hamuna uwezo. Milango mliofunga, malaika anatikisa, anang'oa makufuri, anayang'oa, anang'oa malango. Kama Samson alivyong'oa malango ya Hebron, akaitupa juu ya mlima. Hivyo ndivyo tunaamini, tunaamini, tunaamini. Roho wa Bwana anafanya. Kuna kazi inafanyika, wa ndugu na wadada. Oraba sakaraba. Biblia inasema Musa alipoinua mikono, malaika akashuka. Akashuka. Malaika aliyowaongoza akarudi nyuma, akawa kama wingu la moto. Hata leo inua mikono, inua mikono yako mitakatifu. Tunasema malaika shuka. Oh, tunaomba njoo katikati yetu na maadui zetu, maadui wa mawazo ambao wanaleta mawazo mabaya, maadui wa kuleta magonjwa. Leo tunakataa. Maadui wa kuleta kifo tunakataa, tunakataa, tunakataa. Kazi yenu haitakamilika. Ora paka raba. Wandugu waliofika hapa, wadada waliofika hapa, maisha yao, maisha yao, maisha yao, maisha yao, maisha yao will never be the same again. Rapaka rabo, rapalaba. Oh yes, kazi kubwa inafanyika. Maadui wanasambaratishwa moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Hawatakubaliana tena. Walikuja wakiwa pamoja, wataenda wakiwa visehemu. Raparaba shelebelebe antalama selebelebe. Maadui wa nchi yetu ya Kenya tunawasambaratisha, tunawasambaratisha, tunawasambaratisha. Nyinyi maadui wa kuharibu nchi hii na siasa mbaya, tunawasambaratisha. Nyinyi maadui wa kuharibu economy ya nchi hii, tunawasambaratisha. Kula nyinyi upanga usiku, kula nyinyi upanga, hamutakutana tena. Tunaharibu viti vyenu, tunabomoa maofisi yenu, tunawakosesha mamlaka, tunawakosesha madaraka. Oh Bwana, lamarama selebelebe antelebe shalamalama.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.